Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Habari wa Tanzania, kwa majina anaitwa Pachekomidundo, ni msimamizi wake na Mama Amina. Nimekuja leo mbele yenu hapa kuzungumzia dhidi ya clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo watu wanaisupport na kuipush sana. Kikubwa cha kuwajuza au cha kuelekeza ni kwamba hiyo clip ambayo watu wameiona, huyo kwanza sio Mama Amina. Kwanza nianzie hapo, sio Mama Amina, na inaonekana iko hivyo, ila nafikiri kuna watu wamejipanga au wamekaa wameunda vikundi ili wakichafue na wamfedheshe binti wa watu. Sababu kibinadamu pia, hata ukiangalia namna ambavyo muonekano wa yule binti na Mama Amina ni vitu viwili tofauti, lakini naona bado kuna watu wanasupport na kupushi sana hicho kitu, wanakisupport sana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba yeyote ambaye ataonekana na push na kusupport hiyo clip, basi sheria itafuata mkondo wake, kwa sababu ishakuwa sasa too much. Ningependa kuwajuza hilo tu, asanteni sana.
Nije kwako shemeji yangu, kwa sababu nakuona wewe ni mtu ambaye ukimwona Mama Amina pembeni lazima wewe uwepo. Kuna namna maybe ilikuwa inakukata kuona unataka ukafanya michongo yako, kazi zako, alafu Mama Amina hataki utoke karibu yake.
Michongo yangu nafanya kama kawaida. Muda kukaa na Mama Amina nakaa.
Hii pia yani huu pia ni mojawapo wa mchongo, kwa sababu Mama Amina ni tajiri. Kwa hiyo kwenye mojawapo ya kazi pia hiyo ni kazi.
Okay.
Ona mimi. Uo mimi.
Sikia tajiri.
Kiatu mimi. Keki mimi. Uo mimi.
Unataka kuniambia gharama nzima ya mavazi ya shemeji Mfaume wewe ndio umehusika?
Ona yapo. Dodoma mimi hapa. Hiki hapa.
Mama umezingatia.
Mimi hapa. Chakula mimi. Ya yeye.
Unawaambia nini wale wanawake ambao hawataki kuwahudumia wapenzi wao? Kwa sababu unamhudumia mpenzi wako.
Dharau.
Hizo dharau. Inabidi wahudumie wapenzi wao. Okay.
Baba, mambo
Huyu mjomba wangu.
Au mjomba wako.
mwanangu kabisa, uko poa? Nimefurahi kukuona bwana.
Huyu meneja wangu Momo.
Momo.
Jina yake Momo.
Na Pacheco namhitaji.
Pacheco Chutundo, ije Chutundo.
Okay. Hongera sana kwa kazi nzuri mama.
Jina yake Mfaume. Mama Amina.
Mfaume, unamzungumziaje Mama Amina kama mpenzi wako?
Ni mpenzi wangu, siwezi kusema nimemkataa, ni mpenzi wangu, nampenda sana.
Kuna zile comments.
Oh, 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 oh,
Wewe uamini kama anakupenda?
oh,
Simu sina.
ah, imo ya mwisho.
Sina. Simu lazima chaji.
Kama Mama Amina haumwamini shemeji?
Yaji, yaji, ma. Yaji, ma, yaji. Amo.
Kuna zile comment waga na comment tu kwenye mitandao ya kijamii. Na mimi nimeshakutana nazo nyingi sana, wengine wakiponda na vitu kama hivyo. Ukikutana na zile comment za kukuponda kwa kwenye masuala ya Mama Amina na vitu kama hivyo, wewe unazibebaje?
Najua katika maisha haukosi kuna watu wawili. Kuna mmoja anapenda afu kuna mwingine asiyopenda. Kwa hivyo vyote wewe pokea tu. Na ukishakuwa kwenye tasnia tu ya sanaa, wewe vyote kubaliana navyo.
Kazi kukati kuna namna na nini?
Basi ni kazi kitu chochote.
Changamoto gani kubwa waga unakutana nayo kwenye kufanya kazi na Mama Amina?
Changamoto ni kubwa, naweza nikasema kama kwenye kipande cha changamoto ni nyingi. Sio tu kufanya kazi, hata kuishi na Mama Amina pia ni changamoto. Unajua ukizingatia kama Mama Amina ni binti ambaye kidogo ana afya ya changamoto ya akili. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto nyingi tu sio za kikazi. Nikisema nianze kuzizungumzia mzee ni noma. Lakini kwenye upande wa kazi kama unavyoona ni mtu ambaye hawezi kuzungumza vizuri. Kwa hiyo unajikuta unapitia wakati mgumu mimi kama producer kumtengeneza kupata sound mzuri. Yeah.
Na nini ambacho kinakupa moyo labda kuendelea kufanya naye kazi? Kwa sababu naamini kuna wengine akiona kuna moja mbili tatu siviwezi bana, anatemana naye anatafuta mtu mwingine.
Kinachonipa moyo niliona na uhitaji wa kumsaidia, kwa sababu niliona anahitaji kusaidiwa. Kama hata ukiangalia kwenye namna moja au nyingine, Mama Amina wa zamani na sasa hivi ni watu wawili tofauti.
Lakini pia nachoshukuru Tanzania wamempokea kwa nafasi kubwa, na ndio maana pia nimeona nizidi kumshika mkono kwa sababu hata wamenitia nguvu pia. Yeah.
Great. Sawa. Mama Amina, kuna video yako moja niliona ulimuita Diamond afu kama mnazungumza pale nikajiuliza Mama Amina anamwambia nini Diamond? Hivi ni nini pale ulimwambia?
Diamond nini na nani Diamond ya yangu.
Diamond ni rafiki yako? Urafiki wenu ulianza lini labda?
Ya yo yangu ikiwemo.
Kesho yake CCM. Niliona pale ukamuita nikasema Mama Amina anataka kumwambia nini Diamond jamani?
Dharau.
Diamond anadharau au dharau nini?
Yeye.
Diamond anadharau? Dharau gani alikuletea na wakati pale alikuita mkaongea vizuri Mama Amina?
Diamond ya nini na nani Diamond yo. Ya ena mimi pale mimi dharau. Ya yo.
Unaenda kwenye gari yake akaondoka. Au na hizo dharau hizo.
Dharau.
Upendi dharau.
Ani yeye yule. Ya uyo.
Miausho akupi hela. Kikubwa unachotaka kwa Diamond hela.
Diamond yo.
Kwa wengine hutaki.
Emu no.
Kuna ile shape huna, sura huna, Zuchu na shape.
Yemu yayo. Ya nandi yemu hii.
Ni kitu gani unawaambia Watanzania, kwa sababu naamini kazi ambayo unaifanya na kama unavyosema pia kuna challenges nyingi sana unakutana nazo kwenye kufanya kazi na Mama Amina, lakini pia Watanzania wanakupa moyo kuweza kupush hiki ambacho unakifanya. Una lipi la kuambia Watanzania?
Cha kuambia ni kwamba wazidi kutusupport, lakini pia wamsupport Mama Amina kwa sababu anahitaji sana support zao. Kama unavyoona ni mtu ambaye kidogo kwa hiyo wao nguvu zao zitatufanya sisi tuzidi kupata nguvu ya kuzidi kumuendeleza kipaji chake. Of course Mama Amina ni msanii mzuri na ana energy ya kazi. Nikizungumzia hivyo namaanisha kwamba hata tukiangalia matamasha yake aliyoyafanya unakuta ana energy kubwa sana stejini. Kuna namna ambavyo ana react kwenye stage, kuna wasanii wengine hawawezi ujue na ni wakubwa. Lakini ukimpa stage kwa nimeona ana uwezo wa kufanya, ndio maana nimeomba support zao wazidi kumsupport na watu support, wani support Pacheco, wasupport majambo yetu yote tutakayoyafanya kuanzia hapa.
Ile Mama Amina kukutana na Diamond, watu wengine walihesabia kama tobo, either Pacheco maybe kupata nafasi naye pia kuongea na Diamond aweze kupushiana kwenye moja na mbili. Kuna namna mlikutana pia na Diamond labda behind the camera na nini?
Hapana, kikubwa ni tulikutana naye pale kwa sababu labda nikwambie Diamond sio msanii mdogo, sababu tunaweza kumpigia simu muda wote akataka tu kae naye tu ile. Ukimzungumzia Diamond umemzungumzia ni big East Africa mzima, watu wanajua Diamond ni nani. Kwa hiyo pia hata kukutana naye pale sio kitu kidogo, kuna watu walikuwepo pale na hawajakutana naye. Kwa hiyo pia ni nafasi kubwa kwa upande wetu, lakini pia imetuongezea chachu kubwa kwenye digital platform zetu na mitandao yetu mingine midogo midogo ya kijamii. Kwa hiyo si kwa lile tunamshukuru sana na azidi kuangalia kama kuna namna anaweza akatupush atupush zaidi kuliko pale ambapo alipush. Yeah.
Mama Amina ni msanii gani hapa Bongo unamwangalia unatamani kufanya naye kazi?
Balo balo.
Okay. Mwingine?
Eija.
Elisha,
Ba. Yupo nani Pacheni.
Nandy,
Nandy, Juju na mimi.
Zuchu, basi.
Hao ndio wasanii ambao unataka kufanya nao kazi. Mnamsaidia nini sasa msanii aweze kukutana na watu wafanye nao kazi? Mnafanya nini? Pacheco mbona anacheka? Aamini kwenye kazi yako?
Hapana, hapana, ninachofurahi ni kwamba alitaja list yake kwenye wasanii ambao anatamani kufanya kazi yeye mwenyewe akiwemo. So ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa sana kwa upande wake. Yaani kikubwa anaamini kupitia yeye. Yaani labda alishindwa tu kuzungumza, lakini Mama Amina binafsi yeye anaamini kupitia yeye. Sio, unanielewa? Lakini pia kwenye engo hizo za kusema tuna uhitaji na tuna uhitaji kweli, lakini pia nafikiri tuna mikakati hiyo na kuna baadhi ya wasanii ambao amewataja tumefanya mazungumzo nao. Nafikiri Tanzania wategemee kupata project hivi karibuni katika watu ambao amewataja yeye hapa. Yeah.
La kumalizia la kizushi. Mama Amina, no, nije kwa shemeji kwanza. Unashika simu ya Mama Amina lakini pia au nyie mna utaratibu wa kila mmoja wenu kushika simu ya mpenzi wake?
Kila mmoja anashika simu mwezi.
Anashika ya kwake.
Ashika ya kwake, mimi nashika ya kwangu.
Na namna labda unakutana na zile DM watu wanamtongoza na nini kumlagai.
Kawaida kwa star, kawaida.
Kuna watu wanataka kukungoa ndugu yangu.
Wataka achukue jimbo. Jimbo lishakuwa linanawili sasa hivi.
Okay. Wahuni wanaanza kukimbizia.
Wahuni wanaanza kukimbizia kama kawaida.
Mama Amina, shemeji anasema anashika simu yako lakini pia hata na yake naye huwaga anashika, ni kweli?
Yeah.
Yupo kuna muone mmoja hivi anaitwa Kingamuzi. Nimeendea sana katika mazingira yangu.
Kimkamata Kingamuzi, tukikukamata dharau.
Mama Amina, Kingamuzi kumbe anakukimbizia ndugu yangu.
Ya, mbona mama mia apenda yule ila kitu. Ila huku ya nyuma nyuma. Ila mimi uwe mimi ya kino nyuma nyuma. Yewe ipi ya jua mimi ya jua. Mke wangu yupo huyu hapa.
Anakung'ang'ania.
Ya mimi. Ya mimi hapo.
Ulimtia mbao?
Ije huyu hapo, hapo. Mimi. Ina mimi uwe mimi ino ya pembeni. Ina mimi uwe mimi joni ya pata nyuma nyuma. Mimi.
Kingamuzi kadata.
Ya mimi jana mama mama mama. Ya.